Hey guys, mambo vipi? Naamini uko poa na una afya njema. So bwana, kwenye hii video leo nitakuelekeza namna gani unaweza kutengeneza fonti zako zicheze kama zipo kwenye maji. Yaani zinacheza, unaweza kusema kwamba zimelowana na maji kama unavyoona hapa. So kuna watu wengi sana waliniambia kuhusiana na hii effect unawezaje kufanya. Sasa kama ndo mara ya kwanza unaiona hii video, cha msingi fanya kusubscribe, kucomment na kushare kwa sababu utakuwa umefanya jambo la maana sana. Cha kwanza unaandika majina yako. So hii ni Premiere Pro 2023. So nitakuja tu hapa, nita click mara moja, nitakuja click hapa ili kuandika majina yangu. So kwa sababu majina yangu yale nilisha copy, kwa hiyo nitabonyeza tu Control V, nitapaste hapa. Majina yangu ni haya hapa. Kwa hiyo hili ndo jina langu, nitaliweka hapa katikati hivi. By the way, pia unapofanya kitu ni vizuri kutumia rula. Hii ni rula. Kwa hiyo unaweza kutumia rula yako vizuri kabisa, ukawa kutumia rula kama umeweka rula yako umesharuhusu kama hivi, unaweza kuichukua ukawa unakadiria, unaweka balance, una balance kama hivi. Una balance, yani una balance. Yani hakuna kitu kizuri kufanya kama rula ipo alafu unafanya, ni kitu kizuri sana. By the way, acha niwaelekeze kitu ambacho nitakuelekeza. Kwa hiyo acha nitoe. Cha kufanya nitafanya kitu kimoja. Nitafanya hivi. Maneno yangu ni haya hapa. Haya. Kama hivi. Kama hivyo unavyoyaona, sawa. Nitakachokifanya, so nitaenda kwenye effect control. So nitaenda kwenye effect kawaida, nitakuja kwenye effect hapa. Hapa nitaandika wave. Sijui tumeelewana. Nitaandika wave ambayo ni hii hapa. Sijui umenielewa eh? Hii hapa. Nitachukua hii wave, nitakuja kuweka hapa. Sawa, unaona nilivyoweka tu nadhani umeona. Yaani kitendo cha kuweka tu, nadhani umeona. Umeona imebadilika. Lakini sio ndo kwamba hapa ndo ulivyoweka hivi na kuplay hapo unaona iko sawa. Hapana, unaona kabisa yaani inavyocheza cheza, so yani haichezi ile standard, yani inayumba yumba tu kama hivyo. Pengine unaweza kuacha hivi, lakini by the way mimi sitakagi niache hivyo. Huaga naenda kwenye effect control kama hivyo. Nikishafika kwenye effect control nakuta ile program changu nilichoweka kile kiplug iki hapa hiki. Maana yake nikizima na kiona iki hapa. Sasa hapo huaga narekebisha kidogo. Kwa hiyo nikifika hapa kwenye 10 hapa naweka kidogo hivi, naweza nikaweka labda 5, ikaonekana hivi. Ikaonekana hivi inavyoonekana 5. So kama nimeweka hapa 5, nakuja hapa 40, najaribu kuangalia zicheze kwa standard zijumbe yumbe, lakini sio sana. Naweza nikaweka hapa 51 kwenye 90 hapa naweza nikaacha hivi, lakini naweza nikaweka labda nikaweka hata 82 ili mradi inyembulike kidogo, yani sio sana. Kwenye moja hapa naweza nikaacha hivi hivi kwa sababu hii ni speed. Kwa hiyo naweza nikaacha tu hiyo moja, waga naacha moja hivi au naweka tu 0.9 inakuwa hivi 0.9. Naweza kuacha hivi. Hapo kwenye 0 0 kabisa hapo naweza nikaacha hivi hivi. Napendaga niache hivi 0 0 kwa sababu mimi sipendagi yani yumbe yumbe sana zicheze sana, hapana. Kiweka hivi unakuta iko hivyo. Kwa hiyo mimi huaga napenda kuacha 0 kabisa. Naweza nikaandika tu hapa, kaandika hapa kabisa 0 kabaki hivi. Kwa hiyo ukishaweka hivi unaweza kuplay video yako, ukaplay ukaangalia jinsi inavyofanya. So kama hujaridhika nayo unaweza kuendelea kusahisha. Kuendelea kusahisha. Kuendelea kusahisha hapa. Uendelee kusahisha hapa, tuseme tuweke 2. Tunabonyeza enter. Naweka hivi, lakini inakimbia sana. 7.7 tuweke. 0.7 bado ndogo, tunaweza kusema tuweke 8. Yes, 8 sawa. Kwenye 82 hapa unaweza kaweka kidogo 70. 70 sawa. Yes, unaweza kuacha hivi. Sasa ukiplay video yako unaiona kabisa Maneno yako hivi yanacheza cheza hivi, lakini sijapenda yanavyonyembulika. Kwa hiyo naweza nikaja hapa sehemu ya 5 hii, nikaweka kidogo labda 3 hivi, alafu nika play. So 3 iko chini sana, labda niweke 4. Nikiweka 4 naona kama hivi anacheza hapa, inakuwa sawa. Lakini sasa nataka sasa niweke inavyoanza yaanze kama yamefifia hivi, alafu baadaye yanakuja kuonekana vizuri. So cha kufanya kitu kimoja, unaweza kuja hapa kwenye effect hapa. Ukishafika kwenye effect, unachofanya unakuja hapa kwenye video effect, una click mara moja. Sorry, unachofanya unakuja hapa kwenye video hapa transition, unakuja una click mara moja, alafu una click ya kwanza. Ukisha click ya kwanza unakuja kuichukua hii hapa. So unachukua unaiweka hapa. Unachukua unaiweka hapa hivi. Naiweka hapa hivi. Ukishaweka unaiona kabisa hii hapa umeshaweka hii hapa. Lakini sasa unafanya kitu kimoja, una zoom, unakuja hapa unakuza kama hivi. Kwa hiyo itakuwa inaanza hivi. Lakini pia una uwezo wa kuja kwenye effect control ukaja kuongeza hapa. Unaona, ukaja kuongeza hapa. Lakini sasa mimi sihangaiki kote huku kuhangaika sijui kuja kwenye effect sijui nini na nini, hapana. Mimi natumia njia rahisi tu. Hebu ngoja nifute. Ninachokifanya mimi nakuja kuweka hapa kama mstari, yaani mshale wangu hapa, hii mouse yangu. Hebu nikuze mouse yangu, nakuja tu kugusa hapa. Yaani hakikisha unavogusa imeonyesha kialama hiki ambacho kinaenda huku. Ngoja tufanye hivi tu zoom. Yaani hakikisha unavyoweka kialama hiki kionekane, yaani isiwe hivi, isiwe hivi au isiwe tu hivi. Hakikisha kialama hiki kimeonekana. Kama umeweka hivi kimeonekana, so uta click mara mbili. Utakavyo click mara mbili itaonekana hii hapo. Uta click mara moja hiyo. Ukisha click sasa una uwezo sasa wa kuizoom kuisogeza hapo. Na unavogusa hakikisha unavogusa kutaka kuzoom, hakikisha unavogusa hivi kametokezea kakamshale. Sawa. Kwa hiyo hapo inakuwa hivi. Ukiplay inaonyesha hivi. Sijui kama umenipata. Kwa hiyo ukiona kama inaonekana haraka sana unaweza kusogeza kama hivi mpaka huku, alafu unakuja kuplay, unaangalia iko sawa. So nadhani unaona jinsi gani fonti zako zinavyovutia. Baadaye zinaonyesha polepole, zinakuja kuonekana sasa vizuri kama hivyo. Sijui umenipata, inakuja kuonekana kama hivi. Alafu sasa ukitaka kuweka pia huku, unakuja pia huku na click mara mbili. Alafu ukishamaliza click utakuja click hapa. Inakuwa tayari ile kitransition chako ushaweka. Una click hapa, unasogeza hapa hivi. Ukishasogeza kama hivyo, ukija unaweza kusogeza mpaka hapa, sio nani ndefu sana. So ikimaliza kujitokeza kama hivi, ikimaliza kama hivi, inaenda inaenda, afu then inakuja inaishia kama hivyo. Hapo kipindi anasogea fonti zinaishia kwenye maji hivi, zinapotea. Kwa hiyo hivyo hivyo, na hii hapa nilichukua pia kuonyesha huku na yenyewe inavyokuwa, nikakamata art nikakopia hapa, nikakopia hapa, kwa hiyo ikaonekana hivi. Sawa. Sasa hii sitaki ionekane huku, nitakachokifanya nafanya tu kitu kimoja, nafanya kitu kimoja, napunguza. Acha nipunguze, punguza hii hapa hivi. Unaweza kuja tu kwenye kule kwenye effect control kule ukaenda kupunguzia kule. So napunguza hii hapa, yaani unakapunguzia hapa, sijui unavyoona hapa, unaona hivi, kaweka hapa. So naweza nikakuza kidogo, kawa hivi, ikawa nimemaliza. Sasa acha tu play mwanzo mwisho. Kwa hiyo inakuwa hivi. Yes guys, naamini mmeenjoy sana kuanzia mwanzo wa video mpaka mwisho wa video. So Kama una swali lolote au una jambo lolote unataka kushare na mimi, unataka kuuliza, basi unaweza ukanicheki. Unaweza comment hapo chini pia, au kama una jambo lolote unataka kushare na mimi au unataka kitu kutoka kwangu, basi unaweza kuwasiliana na mimi kwa namba ambazo hapo unapoziona kwenye screen yako. Unaweza kuchukua hizo namba moja kwa moja ukanicheki WhatsApp au ukanipigia. Kama unahisi kwamba ukinicheki WhatsApp bora unipigie tuongee moja kwa moja. Kwa hiyo ukinipigia ukiona sipokei simu, so unaweza tena ukakaa baadaye ukanipigia kutokana na majukumu mengine yanaendelea. Unaweza kunipigia simu nipo location au nipo kwenye mizunguko mengine ya kijamii, si unajua tena. So kwa hiyo napenda sana guys, kwa wale ambao so wanatamani kujifunza zaidi Premiere Pro, wanataka kukutana na mimi, so kama wale ambao wanataka kujifunza After Effects wanataka kukutana na mimi, so unaweza kunicheki pia kwa namba yangu ambayo hii ambayo unaiona kwenye screen yako, itakuwa umefanya jambo la maana sana.